Kwa majina naitwa SHAIBU MOHAMED SAID. Mimi ni mtumishi wa Mungu kama ndugu yangu alivyotangulia kusema, lakini vile vile ni kiongozi wa chama kwa mkoa, lakini vile vile ni mwanachuo ambao nimehitimu na nimelelewa katika mazingira ya aina haya. Degree yangu nimechukua chuo kimoja kinaitwa The Catholic University of Eastern Africa ambacho kinapatikana Kenya, Nairobi. Na wakati niko chuoni nilibahatika kuwa mwenyekiti wa Watanzania katika mji ule wa Nairobi. Kwa hiyo nimelelewa na mafadha, nimelelewa na viongozi tofauti tofauti wa dini mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo ndugu yangu alivyoniambia kuna jambo hapa, asubuhi ya leo nilikuwa Kilwa, nimetoka Kilwa nimekuja hapa, nimeacha kazi zangu kwa ajili ya kuja kujumuika na nyinyi. Nyinyi wahitimu, nyinyi wataalamu wa maeneo mbalimbali, lakini nyinyi vile vile viongozi. Na hata vitabu vya Mungu vimethibitisha kwa uongozi wa aina tatu. Kuna uongozi wa madhabahuni ambao ndio uongozi uliotukuka, uongozi wa juu. Uongozi huu ndio kuna manabii, mapadri na viongozi wengine wote ambao ndio mwongozo wa maisha yetu hapa duniani. Lakini kuna uongozi wa kiserikali kama Warumi 13:1 imezungumza, ambao uongozi wa kiserikali ndio uongozi wa nchi ambao tuna viongozi mbalimbali wakiwemo marais, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, ambao misingi yake katika Biblia umesema una misingi miwili. Moja, kuwa mwaminifu kwa Mungu juu ya nafasi uliopewa kama kiongozi wa serikali, lakini mbili, kuwa mwaminifu kwa mtu aliyekupa dhamana ya pale ulipokuwepo. Kwa hiyo nawaambia haya kwa sababu nyinyi nyote viongozi. Tunaweza tukawa viongozi wa dini, tunaweza kuwa viongozi wa serikali, lakini upo uongozi wa kijamii ambao uongozi wa tatu, ambapo tunaona katika maeneo mbalimbali ambapo kuna viongozi, unaweza ukawa darasani ukawa kiongozi wa darasa, kiongozi wa